Mwanaume hajaumbiwa upendo ndani. Mwanaume hana upendo ndani. Mwanaume ni kama mwanamke ni kama zile simu za promotion za zamani. Ukinunua simu ya Voda, line yake ni Voda tu, huwezi kuweka Tigo. Huyo ni mwanamke. Lakini mwanaume ni kama hizi simu za Mchina za sasa, line 5. Na zote zinafanya kazi kwa mara moja. Hapa kuna ya mkewe, pale kuna ya Sauda, pale kuna ya Mwajuma, pale kuna ya Esther. Na zote zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu kule ndani mwanaume hana upendo. Na ndio maana wamama hata akifiwa atachukua muda mrefu sana kuja kuolewa tena. Lakini wanaume akifiwa na mke wake pale pale tu msibani, hata marehemu hajazikwa bado. Sasa hiyo nani analialia sana pale? Hebu fuatilia namba ya simu pale manake. Hawana hiyo chip ndani. Tofauti na mwanamke. Kwa hiyo ukimpenda, ukitaka kumteka mwanamke, mwonyeshe love. Mwonyeshe upendo. Mwonyeshe care. Love, care and concern. Mwonyeshe kwamba unajali. Wanaume wengi they don't care. Hawajali hisia za wake zao. Hawajali mke wangu anajisikiaje, hajali maumivu. Maneno wanaongea makali yanamuumiza, yanachana moyo wake na hajali. Kama alivyosema mwalimu pale, hawaombi msamaha. Kwa hiyo mwanamke anaendelea kuhifadhi kidonda na kingine na kingine kwa sababu amekosa care, amekosa love. Lakini mwanamke ukimpenda na ukamuonyesha kumjali, kumjali maana yake ukampa nafasi, ukamhudumia, ukaangalia maumivu yake, ukaangalia anafurahishwa na nini, anaumizwa na nini, umempata. Wala sio hela. Sio hela. Mwanamke wa kweli anavutwa na upendo, anavutwa na kujali, anavutwa na concern. Are you concerned? Umeniacha naumwa, umeenda kazini, hata kupiga simu kwamba mke wangu unaendeleaje? Mke wangu umekula, umekunywa zile dawa. That's a concern. Hiyo ndio mwanamke anataka. Kwamba yani mke wangu manga ananifikia mpaka sasa yuko kazini ananipigia simu, ananiulizia kuhusu dawa nilizokula. Mume wangu yuko kazini ananiulizia kama nimekula chakula. Wakati mwingine mwanamke anaumwa, amerudi pale sasa, unajua wakiumwa hamu ya kula haiko sana, alafu tena ukichanganya na kudeka kunaingilia humo ndani, unampa chakula ale pale, mimi bwana mimi siwezi kula bwana, mimi nataka tu kulala. Sasa ukula bwana, mimi siwezi kula. Sasa mwanamke anakopesha kopesha vile, anataka umbembeleze kwamba mke wangu hapana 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 hapana, kula. Basi kama huwezi kula ngoja nikulishe. Weka sasa hizi, unajua kule ugali umepika ugali, sasa wewe nimekununulia chipsi. Nitakulisha hizi chipsi na mayai, hamna shida wewe, nitakuwa nakulisha unakula. Mimi bwana mimi siwezi kula bwana, mimi nataka kula. Hapana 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 hapana. That's what she wants. Hiyo ndo anataka. Na ukifanya hivyo, yani kule ndani kama moyo umewekwa maji ya barafu, yasikia raha kwamba hapa nina dume linalokea. Lakini wanaume wa sasa, jaribu kugoma uone. Kule wamepika ugali, hapa ndo kimeitwa kichipsi na mayai cha mgonjwa. Anakujaribisha mara moja tu. Mke wangu, kuna chipsi hapa. Wewe si unaumwa, tumekuletea chipsi. Kula hizi chipsi. Mimi bwana mimi siwezi kula bwana, mimi sijisikii kula. Aha, kwa hiyo hujisikii kula. Basi poa, ngoja nitakupiga tafu. Mwanaume anachukua kile kama ni kilambo au kisani, anapiga chipsi zote mpaka kilambo kile analamba. Anasema sasa my dear, sasa nikupeleke ukapumzike basi. Ingia chumbani kapumzike. Kule ndani mwanamke anasema hili janaume katili hili. Yaani linang'ang'ania mimi nikalale, limekula mpaka chips hata kubembeleza alijui. Care, love, care and concern. Jambo la pili, mwanamke anamhitaji mwanaume anayejua kuchukua wajibu wake katika kutunza mke na familia. Kwa bahati mbaya, siku za leo wamama hapa, kwanza nianzie hapa hapa, hawa mama wengi hapa wamependeza, wengi wamependeza. Na mimi huwa nawauliza wamama, na mimi wamama nataka niwaulize wamama mlioko hapa, nauliza hii swali mnijibu. Wamama, umependeza au umependezeshwa? Umependeza au umependezeshwa? Ukijiangalia kuanzia nywele, umesuka au umesukwa? Hiyo nywele ulienda mwenyewe saluni ukalipa hela ambayo ni mume alikupa akakwambia mke wangu, saluni bei gani?
Saluni inahitajika elfu ngapi? 50,000. Akahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Chukua ipeleke, nenda saluni. Alikupa au ni wewe mwenyewe kwa mitikasi yako, kwa kubangaiza bangaiza kwako vibiashara vibiashara vyako ndo tunaziona hizo nywele au vikoba? Hiyo gauni uliovaa ni hela ya mumeo au ni juhudi zako na vishughuli vyako na kazi zako? Kama ni mshahara wako, umejipendezesha? Hujapendezesha. Lakini mwanamke anasikia fahari anapopata mwanaume ambaye anampendezesha, anajali mahitaji yake. Hata akienda kwa mashoga zake anaambia, unaona ishoga hii nani sketi umepata? Nafikiri mimi hata najua iko nunuliwa, si mume wangu kaniletea. Alafu mwanamke akisikia neno kama hilo linaenda kama msumari wa moto. Jamani mwenzetu mpaka analetewa na sketi. Wamama wengi siku za leo wanajitunza, hawatunzi. Na hiyo inapoteza nguvu. Sio kujitunza tu, hata kutunza familia. Wamama wengi, wababa wengi hawajali familia. Na mama akishakuwa na kazi ndo kabisa. Akishakuwa na biashara zake ndo kabisa, yani mwanaume ndo kapewa tiketi. Hela zako zinaenda wapi? Mama anahangaika, unakuta wengine mpaka school fees ni mama analipa. Na mwanaume anafanya kazi. Hela yako inaenda wapi? Kwenye psychology wanasema hivi, pesa ina nguvu. Mwanaume anayetoa hela kutunza familia ana authority. Wanafuatilia ndoa nyingi ambazo wamama ndio wana wakorofi, wana maneno mengi, hawatunzwi, wanajitunza. Kwa sababu usipomtunza mkeo unapoteza nguvu ya authority. Kwa sababu hela ina nguvu. Wewe angalia hata serikali, nchi ambayo inafadhili serikali, nchi hiyo ikisema ondoeni machinga, hata kama serikali haitaki inaondoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna msaada pale. Kwa sababu usipoondoa tu mimi naondoa msaada. Basi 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 acha. Punguzeni uzazi, msizaliane zaliane sana. Sisi tunazaliana huko Afrika. Basi naondoa. Basi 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 acha. Mume asiye support familia, asiyetunza familia, anapoteza nguvu ya mamlaka yake. Hata kuheshimika kwako. Ndio maana mke anakujibu anachotaka kwa sababu wewe mko share tu. You are not concerned. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Mungu alimpa mwanaume majukumu mawili. Na haya majukumu Mungu alimpa mwanaume kabla hajamuumba Eva. Jukumu la kwanza Mungu alimpa Adamu ni kulima ardhi. Jukumu la kulima hakupewa mwanamke. Hata kama mwanamke anafanya kazi, kazi ya kulima ni ya mwanaume. Na jukumu la pili alipewa Adamu, kutunza. Kazi ya kutunza ni ya mwanaume. Ni aibu. Ni aibu kwa mwanaume akula ugali wa mwanamke. Ni aibu. Wako wanaume mpaka nguo aliyovaa akanunuliwa na mkewe. Mpaka vocha anawekewa na mkewe. Shame on you. Ni aibu. Na mbaya sana, unaua kizazi kijacho. Kwa sababu watoto wako hata kama ni wavulana, they will never be men. Kwa sababu watoto, most is caught than taught. Watoto mafunzo makubwa wanayapata sio kwa kufundisha, kwa kile wanachokiona. Juzi nilikuwa namwambia mke wangu, nilikuwa nimetoka kwenye gari, nimetoka mahali, nimepitia watoto mahali na kuja nao. Mimi naendesha, watoto wako nyuma. Watoto wangu wale wadogo, mmoja ana miaka 5 na mwingine ana miaka 3, wakawa wanabishana kule ndani. Nyuma mimi nawasikia. Baba ni bosi. Sio bosi. Mchungaji, baba ni bosi. Mmoja akasema, wewe huoni mama anamlishaga baba? Kwa sababu kweli mara nyingi mimi nyumbani samaki huwa siwezagi kula mwenyewe. Kwa samaki mpaka mke wangu anilishe. Na ananilisha mbele ya watoto. Kwa hiyo wakati wa kula, kama nakula wali na nyama nitakula, lakini ikifika samaki ile kuchambua chambua sijui ninaonaga uvivu sana. Kwa hiyo mke wangu anachukua anachambua ananilisha mbele ya watoto. They see. Mimi sikuwahi kuambia, kumbe wana observe, wanasema unaona baba ni bosi kwa sababu mama huwa anamlishaga. They noticed. Na huyu binti hata akija kuwa mke, akija kuwa mtu mzima, hivyo ndivyo atajua kwamba katika ndoa inatakiwa ifanyike hivi. Watoto wako wakikuona unagombana na mkeo, usitegemee atampenda mke wake. Never. Watoto wako wakikuona utunzi familia, usitegemee atatunza familia yake. No, they won't. Kwa sababu wamepata kutoka wapi? You cannot give what you have not received. You can only give what you have received. Kama mimi sina 100,000 hapa, I can't give 100,000. Unless nipokee kwanza, ndio nitapata uwezo kusema na 100,000 hapa chukua. Lakini kama sijapokea hiyo 100,000, nitatoaje 100,000 ambayo sina?
How can I give a million that I don't have? But I can give a million that I have. You cannot give what you don't have. Watoto hawezi kutoa upendo ambao hawajawahi kuupokea. Hawezi kutoa care ambao hawajawahi kuipokea. Na wanaipokea wapi? Wanaipokea kwa wazazi.